Wakati sakata la Paula, Rayvanny, Harmonize pamoja na Kajala likiendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii, ukurasa rasmi wa record label ya Kings Music inayomilikiwa na Alikiba umetoa tamko pia kufuatia kile ambacho kinaendelea. Wao wamesema kwamba mkiwa tayari mtushtue, sisi tupo zetu location, tunafanya mambo yetu, tunashuti video, tuna rekodi, tuko zetu studio, au sio? So mkiwa tayari tu tushtueni. Na hii inatokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu trend nzima sasa hivi imehamia upande wa Konde Music Worldwide, lakini pia upo kwa upande wa Harmonize. Kupitia kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Kings Music wameposti logo ya lebo yao na kuandika maneno haya hapa: mtatushtua, tuko busy studio na location kwa maandalizi ya EP 2 na album 2, bila kusahau kazi za kundi. Wakaweka emoji za moto, loading 70%. Tunawatakia Ramadhan Karim. Hashtag sisi ni wa kipekee sana. Hashtag tunaacha kazi ziongee zenyewe. Hashtag tunawapenda mashabiki wetu. Hashtag Kings Music for life. Umeelewa? Hiyo ni caption ambayo imeandikwa kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Kings Music Record Label inayomilikiwa na Alikiba. So kama wewe ni mfuatiliaji wa muziki, you have to know kwamba Kings Music wapo njiani, wanakuja na album 2, lakini pia kuna EP 2 inakuja, bila kusahau nyimbo za kundi. Wao kama wasanii wamejiunga na watatoa ngoma zao pia kama nyimbo za kundi. Kings Music ambayo ina wasanii kadhaa ambao ni Alikiba, Abdu Kiba, Keituga, lakini pia Tommy Flavour. Hao ni wasanii ambao wanapatikana kwenye record label hiyo. So japokuwa hawajasanuka kuweka wazi kwamba ni wakina nani ambao wataachia album, lakini wakina nani pia wataachia EP, lakini tetesi ambazo zipo inasemekana kwamba Alikiba anaachia album yake, lakini pia Tommy Flavour anaachia album. Hizo ni tetesi tu, bado hazijawa confirmed, au sio? Hii ni E-Trending ya Rick Media. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Tupo huko kwa ajili ya kukujuza mengi yanayohusiana na burudani, au sio? Yes, tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 16, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Bye bye.